Habari ya kuja kwako Baba itakuwa lini? Bwana Yesu alipokuwa mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake nao wakamwendea wakamuuliza, Baba, tuomba kufafanuliwa, habari ya kuja kwako Baba itakuwa lini?
Nikikumbuka jinsi alivyosema mwana wa Mungu, hata kwa macho ya nyama Baba zimeshafika. Nikisoma Ufunuo wa mtumishi Yohana, hata kwa macho ya kibinadamu zinaniweka wazi. Nikikumbuka jinsi alivyosema mwana wa Mungu, hata kwa macho ya nyama Baba zimeshafika. Nikisoma Ufunuo wa mtumishi Yohana, hata kwa macho ya kibinadamu zinaniweka wazi. Maasi yameongezeka Baba kwa wanadamu, watu wamekuwa kama wanyama, dunia kali. Watu wanachuna ngozi zetu zifanyiwe biashara, ndugu zetu albino nao wana wakati mgumu. Maasi yameongezeka Baba kwa wanadamu, watu wamekuwa kama wanyama, dunia kali. Watu wanachunwa ngozi zao zifanyiwe biashara, ndugu zetu albino nao wana wakati mgumu.
Fungue masikio yetu katika mkutano huu. Watu wanakwenda kusikiliza nini unachosema, lakini wengine wapo wamefungwa na wewe kuja kwa ziaka na dharau. Leo yako Mungu wewe na moyo wako na macho yako yanatazama na kumtambua ufao wa kila mmoja. Wahurumie wanadamu hawa, lakini wafungue ili wakalielewe neno lako la uzima jioni ya leo. Ikawe ni neema kwa jinsia zote, wa kiume na wa kike, tukasione baraka zako kwa marika yote. Baba Kristo, nikushukuru na kusema asante kupitia jina la Yesu Kristo. Kutano wote tuseme amen.
Hakikisha watu kwa namna anavyohitaji, yaani kwa kila mtu na uhitaji wake. Kuna wengine kabisa wanazo akili timamu, lakini wanakula mavi kama wehu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanakula mavi kwa hiari, na tena sio kwamba wanakula bure, ila wanayalipia pesa, wanakula mavi yao. Msomaji kanyaga Isaya 36:12. Tuanze hapo, alafu nije nishuke kwenye ushuhuda nikwambie maneno ili uone kwamba shetani amewafunga watu, tena anawaharibu. Haiwezekani mwanaume mzima, mama mzima, uliye na akili yako timamu, ukae mezani kula mavi hadharani, huku ukiyanunua kwa pesa nyingi, familia yako ikiendelea kuhangaika na matatizo, familia ikilala njaa, wewe unakwenda kulipia mavi pale. Unaweza ukashangaa kwamba mtu anakuleje mavi. Soma
36:12.
12 nasemaje?
Lakini yule amiri akawaambia,
Lakini yule amiri akamwambia, je,
je, Bwana wangu amenituma kwa bwana wako
Bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe mtu wa Lwamgasa, Niseme maneno haya.
na kwako wewe nisome maneno haya. Hakunituma kwa watu hao walio ukutani,
Hakunituma kwa watu hao walio ukutani,
ili wale mavi yao wenyewe,
Inasema hivyo,
ili wale mavi yao wenyewe,
ili wale mavi yao wenyewe
na kunywa mkojo wao pamoja nanyi.
Na kunywa mkojo wao pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuibie siri ili ujue watu wanakuleje mavi. Tumeambiwa na waimbaji kwamba dhambi zimeboreshwa, dhambi zimetengenezewa mazingira mazuri. Mtu anapokuwa yuko baa anakunywa pombe, anasema anakula bata, anagonga chazi. Mtu yuko kule Masankuloni anakunywa pombe ya kienyeji, anasema anakula bata. Ngoja nikuambie, unakula Miaka ya 90 wapishi wa gongo walikuwa wananunua choo, wakawa wanazinunua choo, wanazijaza maji, wanajaza maji, wanachukua yale mavi, wanakwenda wanaweka kwenye mapipa, wanachemsha. Maji ya kwanza wanamwaga, maji ya pili wanamwaga, maji ya tatu wanamwaga, maji ya nne unakuja kunywa, unajisifu na kula namba 1.
I say. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una akili? Ana akili?
Hakuna.
Kuna vitu vingine lazima utumie akili, ufikirie matokeo yake na madhara yake. Unaanza kuona dalili za madhara kwa sababu alikula vitu vyenye sumu ambavyo Mungu hakuhitaji vile. Unaanza kumuona ananenepa mashavu, miguu inaumuka, anahisi ananenepa, kumbe anakwenda kuangamia. Bado unasema wewe eti una akili. Njoo kwa Yesu bana, kwa wajanja.
Amen.
Wote watumishi walioimba hapo wanameremeta. Wote waliopo watumishi wa Mungu, wote waliokoka wanameremeta, hawafanani na watu wanaokula mavi yao na mkojo wao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina wengi hawanifahamu. Toka tumeanza mkutano Alhamisi sikujitambulisha. Na mimi nilisubiri Jumapili nijitambulishe, ila leo niseme tu eti ninaitwa Amos Msuluzya Muvumbi Kalazio Mtegwa Mtabazi Lusanzia Migeto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au unaweza ukaniita Amosi Msuluzya Muholana Mukesagala. Shemeji ulio yuko hapo anajua nini nilichokisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taka nikwambie, mimi nimezaliwa mwaka 1977 tarehe ya 21 ya mwezi wa pili ya mwaka huo katika kijiji cha Kilombero. Ya hapo tukahama tukaenda maeneo ya Nyarugusu pale, tumekaa pale karibu ukoo wote tuko pale, lakini kwa bahati mbaya, ama niseme ni bahati mbaya, babu yangu ni anayeitwa Mvumbi alioa kabibi ambako kalikuwa ni kachawi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi wakina mama munaozaa watoto munashindwa kuwatunza wenyewe, munawawahisha eti wakalelewa na mabibi zao. Wengine ni wachawi, wanafundishwa tabia ambayo wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nililelewa na yule bibi. Nilipopata umri wa miaka 7 nikakaa na bibi. Maana ilikuwa ni kidogo tu akinigusa nyumbani bibi anakuja juu, msinipigie mjukuu. Na mimi nikasema huyu anafaa nikae naye. Kumbe kale kabibi kanahitaji kunifundisha utaratibu wa kutembelea hewani. Na mimi nilijiona ni mjanja. Ndio maana ninasema kuna watu wanateseka, wanateswa na shetani huku wakiona kwamba wako katika maisha mazuri yenye raha na amani. Ngoja nikwambie, katika habari ya uchawi hakunako tajiri dunia nzima, tafuta. Takwambia kwa nini wachawi sio matajiri. Nimelelewa na bibi. Baada ya kuwa nimekaa naye nikafikisha miaka 8, miaka 9, mwaka wa 10 nilianza kupelekwa kwenye mitindo na michezo za kichawi pale Bukoli, kijiji kimoja cha Bwigo. Bwana Yesu asifiwe. Nikapelekwa kule. Nilipofikishwa niliwakuta tena watoto wale wa saizi yangu wako wengi tu. Yaani ni fulu kucheza, chakula tunakula kama kawaida, halafu tunarudi nyumbani, kwa sababu ninakaa na bibi, hamnapo mama, hamnapo nani kwamba nitamwambia nilikuwa sehemu fulani nimekula. Ni wawili tu. Nikaendelea na utaratibu ule. Baadaye sasa na mimi nilipofikisha umri wa miaka 12 Nikaanza kufundishwa, kwa sababu tulikuwa ni kikosi, tukaanza kufundishwa kwenda kuingia kwenye nyumba za watu. Zoezi la kwanza ni kuingia kwenye vyumba vya watu. Wasipowaona, mkiingia kwenye nyumba ambayo kwanza mnaenda na wakubwa wanawatangulia ili msiaibike. Wakikuta yale mazingira ni magumu, wanasema tupite huku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tulikuwa tukiingia ndani, tunafika chumbani, tunakaa, tunawaangalia waliomo hawana habari, kwa sababu sisi tumeingia hata wawili watatu, tulikuwa na uwezo, mwingine anakuwa miguuni, mwingine sehemu za tumbo, tunaanza hata kuwafinyafinya au kuwang'ata, ni kuwa wanajigeuza geuza tu, hawana habari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaendelea na utaratibu huo, tumeendelea kufanya utaratibu huo. Nilipofikisha umri wa miaka 15 kwa mara ya kwanza kusafiri kwa usafiri wa umma, takupa ridhaa ya kuanza kuchapa kazi. Ukaisha mwaka wa 16 tukiwa tunakwenda tunatega madawa, watu wanakufa, tunapeleka kule. Yaani tunaagizwa tu, fateni yule mtoto wa kwa fulani. Tunakwenda na limgomba ambalo lina saizi ya yule mtu, kwa sababu asubuhi ama mchana tunaonana kama kawaida. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuja nikasimama cheza naye, ninaangalia urefu alionao, tunakwenda kuandaa ule mgomba unavyoendana na yeye umri wake. Hata kama sio mgomba tunaweza tukachukua gogo. Hata kama sio gogo tunaweza tukachukua takaumbwa. Tunafanya utaratibu. Kuna kamsemo sisi tulikuwa tunaloga uchawi wa Kisumbwa, wanasema kumuhulanta matama. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu anaanza kuugua lakini hawezi kuzungumza, maana amepigwa, hawezi akazinyanyua taya kusema ni nini. Wanabaki kuhangaika wakubwa, sisi tuko pale tunajua. Tunaendelea kubana, tunaendelea kumbana, tunaendelea kumbana, hatimaye wanaona amekufa. Kumbe ni mzima, tunamchukua tunamuweka nyuma ya mlango. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomweka nyuma ya mlango, wanakusanyika ndugu, wanakuja kwenye msiba. Wakianza kulia, sisi tunaanza kusema hapo maneno. Maana mtu anayechukuliwa na mchawi, familia ikilia tayari imempa kibali cha kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hata kwenye mkutano huu wapo wachawi, wasikilize waone wanayoyafanya kama ni mazuri, halafu watathmini kwamba wana faida gani na uchawi. Haleluya! Mkutano watakapoanza kulia, tunajua kina mama ni wepesi kulia, wanakuwa wanalia. Sisi kama ni mtoto hata wa umri kama wa huyu hapa aliyesimama, kazi yetu ni kumletea ubwabwa, anakula vizuri, afya yake iko safi. Yani wale wanalia tu, wanaangalia lile limgomba tumelilaza pale, wao kwa macho ya kibinadamu wanajua kabisa ndiyo yule mtoto. Inafika wakati wanakubaliana kwenda kuzika, wanapomtoa nje tu na sisi tunabeba. Wanafika mlangoni hapa, wanakula kona na sisi tunakula kona, tunapeleka, tunakwenda kukabidhi kwa wakuu. Ninamkumbuka mkuu wetu alikuwepo hapo maeneo ya Bukoli, sehemu za Bwigo, sasa hivi ni marehemu na amefia dhambini. Alikuwa ni mama mmoja. Wale wenyeji wa Bukoli kama mpo, wenyeji wa Bwigo, naomba niseme jina lake ili muweze kusikia, na kama nitakosea mtasema wenyewe. Alikuwa anaitwa Ndakabuzia. Yule mama alikuwa ni shida, yule mama alikuwa ni kiongozi mkuu. Tunaenda kumkabidhi yeye, halafu anafanya utaratibu mwingine. Basi tunakaa pale. Pofikisha umri wa miaka 17, nikawaambia mimi sasa sio wa kuagizwa, nataka nichape kazi mwenyewe, maana ziko faida zingine ambazo natakiwa nizipate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona mko kimya, mnanishangaa.
Tunza, tunza, tunza kitu ili upate maamuzi. Kama utaona kutokuokoka kwamba wewe ni ndio faida yako usiokoke, acha. Tupo kwa sababu ya kukusaidia wewe. Sisi tumekwisha kujiandaa, wakati wowote tunaweza tukaondoka kwenda mbinguni Bwana akituita. Na hapa tunakuhangaikia wewe, tunatoa maneno mazuri ya mafundisho ili ujifunze, ujue nini ambavyo shetani anavyofundisha watu. Nikaambiwa, nikazungumza na bibi, nikamwambia bana, mimi ninataka nianze kazi mwenyewe kwa sababu nimeshakolea, kila kitu ninaweza. Sasa mnikabidhi tu hizo mbuguru nikae nazo mimi nichape kazi. Kuna watu wanaleta shida humu. Nataka nikuambie ndugu yangu unayenisikiliza, hakuna mtu mpole na mwenye upendo kama mchawi, hayupo. Ni mpole, ana upendo, wala huwezi ukamzania kwamba ni mchawi, hakika huwezi. Ila tukimkosea anakutunza, anakutunza, iko siku atachomoka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli tulifundishwa utii, tulifundishwa upole. Miaka 17 nikawaambia sasa ninahitaji nichape kazi, wakaniambia ungelikaa angalau ukafikia umri wa kuoa ukapata hata katoto ukatupa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakula bata? Nyie mnakula bata, mkienda kwenye nyama mnaishia kwenye nguruwe. Hey, kuna nyama zingine hamjaziona. Twende na mimi nikupe maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nikakataa, nikawaambia jamani, hata hivyo nimekusanya watoto 9. Nimekusanya watoto 9, kwa nini msinipe kibali? Wakasema sasa unafanya nini? Waje niwaambie, unajua kuna vitu vinashangaza. Kuna watu wanakuwa wananiambia eti haya meno kutoka eti kwa sababu eti nilipata ajali. Bundi, yani mtu anasafiri kwa bundi, alafu akifika ile bundi na kuangalia kumbe kuna mtu pale. Unasema mimi nililiona libundi nikaugua, kumbe kuna limtu limekupiga kofi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, nilipoanza kuondoka nikaanza kuchapa kazi. Nimekuja nikakutana na wachawi wa Kisukuma wanaotumia usafiri wa fisi. Na katika kanda ya ziwa usafiri wa fisi unapatikana Sengerema, ni mwingi. Wenyeji wa Sengerema wako hapa, waseme kama nasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Usafiri wa fisi ukitoka maeneo haya nenda Bariadi, kuna usafiri wa fisi. Lakini kuna ule uchawi wa kwenda watu wamebeba mienge ya moto, nenda Mwanza sehemu za Misungwi kuanzia Koromije mpaka Nyangomango. Hayo ni maeneo niliyokuwa natembea kwenye gamboshi zote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu natishwa na wachawi wa Lwamgasa wanaokwenda kuelimisha miwa huko, unasema nikimbie, kwani mchawi anakimbiwa? Anakupiga chapa tu nakutana na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kutembea kwa usafiri. Usafiri wa fisi ni hatari, yaani mwenye baja hakufati. Mwenye baja hakufati. Fisi anachomoka ni mwisho, na unatakiwa ukamate sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyafanya hayo mambo mpaka nilipofikia umri wa miaka 20, nikaendelea kuloga. Ikatokea siku moja akaja mtu mmoja, alikuja kutafuta dawa, akaunganishwa ili awe mchawi, akakubali. Akasema unatoa nini? Akasema mimi ninatoa kafara, ninaye mtoto wa kwanza. Ngoja niwaambie, wale wanaojiunga kwa wachawi wanapotoa kafara, ile kafara yule mtoto haishi, anakufa kabisa, na damu yake ile watu wananyunyiziwa kama vile wanavyosema maji ya baraka au maji ya upako wanavyosema. Halafu ile nyama yake ndio inachemshwa sasa.
Hata kama mmeamuliwa kwamba mnakwenda kula katika mti sehemu fulani, hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, siku yoyote ukitembea porini, aidha hata kama ni kijijini, unaweza ukafika sehemu ukakuta kuna miti mikubwa, lakini ulikotoka kuna baridi. Unafika sehemu uko mti mmoja unaleta joto nyingi, yaani panakupa raha ya kwamba uendelee kukaa pale. Ujue wako wataalamu wanapika vitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Ikapikwa nyama ya yule mtoto, tukatengenezewa kama kawaida kwa kila mmoja wetu, na tukafanya. Baada ya kuiva, tukaanza kutafuna nyama ya yule mtoto hadharani. Hasa unakula bata na nguruwe unajigamba, nilikuwa nimeenda kula bata. Kula ya mtu kama wewe ni mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Nimeishi katika ile hali ya mateso, nikila nyama za watu. Ikafika wakati nikasema, bana, habari ya kuroga mimi sasa nimechoka. Baada ya kuwa nimemchukua rafiki yangu wa Ushirombo, alikuwa naye ni mtoto. Alikuwepo mzee mmoja alikuwa anaitwa Shengoma. Kuna mtoto wake alikuwa darasa la 7, alikuwa na akili, alikuwa ni wa kwanza. Tukaagizwa kupeleka watu wenye akili, watoto. Nikampeleka rafiki yangu kule. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda, lakini nikaanza kuwa ninatafakari, kwa sababu viko viwango na sheria ya mchawi ni kwamba hautakiwi kutajirika. Mali unaweza ukapata, lakini hautakiwi kufanyeje? Kutajirika. Yule mtoto alipokwenda, yule kijana, nikamwambia huyu nimeleta wa mwisho, ninataka nihamie kiwango kingine, sihitaji kuloga. Mwaka wa 92 kule Shinyanga walipo yakoroga wachawi, wakachukua lijamaa lililokuwa na uwezo wakaipeleka Gamboshi, likawalipua wachawi wakafa. Habari zikaenea katika nchi yote, wachawi wote tunatakiwa kufanya kazi ya kutafuta watu tukafidie waliokufa Gamboshi. Na huo ndio mwaka wa kwanza Shinyanga watu kukatwa mapanga kwa bidii, tena hata kama ni mchana. Kina mama walikuwa wakiona mtu amebeba panga, hata kama anaenda kukata fito, anaanza kujihami, anakimbia, anajua nimekutwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie shetani anavyotesa watu. Tulipopewa ile mbiu tukasema kweli inawezekana, lazima tufanye ili tufidie, haiwezekani tupungue. Ngoja nikwambie, hizo Gamboshi zimeandaliwa na mchawi na shetani ili kutengeneza na yeye kama ulimwengu wa kwake, awe na watu wanaowamiliki rasmi wanaoweza kuifanya hiyo kazi. Na wale mnaoita waganga eti waje wazindike kwenu, mnakaribisha machawi. Ngoja nikwambie, dawa za mganga na mchawi ni sawa kuchukua sumaku ukasogeza chuma. Huko lazima kuna mvutano. Kwa hiyo mchawi lazima aje ajipime pale kwenye dawa za yule mganga, akipenya maana yake wewe ni wa kuchezewa tu. Hata mganga anapokuja kuzindika nyumba yako, maana yake hajiamini. Niliona hata baadhi ya waganga ninaowafahamu, bahati nzuri wako hapa, naomba niseme wasikie. Kwa hiyo nimeendelea na ile hali ya uchawi kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu nikiwa nakamata wachawi, ninawatoza faini, nikiwa ni mtetezi wa haki za binadamu. Yaani uchawi wangu mimi ulikuwa ni wa kujigamba hata mbele za watu. Ukienda pale Ushirombo Butubili, siku moja niko pale, kuna wazee wawili na mama mmoja, mchana saa 8 tunafanya uchawi. Wakaniambia, wewe ulishazoea kutusumbua, sasa hivi hamna. Ukikanyaga tu mguu tukizoa ule mchanga sisi tunakumaliza. Nikasema mnafanyaje? Tuanzeni saa 8, watu wanakunywa gongo pale. Waganga wana falsafa moja. Waganga sasa hivi hawana ishu. Ninasema hivyo kwa sababu hawana uwezo wa kufanya neno lolote. Yaani Wanapokupigia ramli wanakupigia kwa kukuangalia ulivyovaa. Ukiwa umevaa nguo zilizochafuka chafuka, kwa huku wanakuambia wewe ni mchimbaji. Ukienda umepiga suti kama mimi, wanajua wewe ni kiongozi wa serikali au mfanyabiashara. Sasa naanza kukukadiria pale, na wanachokifanya wanamwaga madawa, wanawatega madawa, wanakutega, halafu yale kama ni madawa ya kuugua miguu, ukianza kuugua sana kifua kinabana, utakapokwenda unaambiwa bana, unaenda kwa mganga, mwambie hili tatizo mimi siliwezi, nenda kwa mganga fulani. Na wewe ndio wa kwanza kwenda pale. Ukishafika anakutengenezea tu yale mauchawi anayatoa, unabaki huru, unasema nimeponyeshwa. Lakini nataka nikuambie kitu. Leo watumishi wa Mungu wanasimama wanahubiri maneno yenye uzima, lakini kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kutokuelewa, wewe unaogopa kujitoa, unaogopa kumpa Yesu maisha yako. Eti ukisema kwamba kuna sadaka nyingi, nataka nikuambie hakuna sadaka zinazozidi kwa mganga. Kwa nini niliokoka? Kwa nini niliokoka? Niliokoka bila kutarajia na wala sikukusudia kuokoka kabisa. Niliokoka mwaka 2004 kwenye mkutano wa Pius Mwiru, alikuwa amekuja katika viwanja vya Kahama. Nikaingia pale kabla ya mkutano kuanza, nikae nifanye mambo yangu kwanza, maana nikienda mkutano umeanza, nilifikiria yamkini nisifike kama yule bwana. Sasa niende nikawategeshee watumishi wa Mungu. Nikaenda kufanya mauchawi ya kwangu. Ukweli viwanja nilivikanyaga vizuri kama hivi. Walikuja kuandaa, wanaweka mitambo nje, mimi niko pale. Ngoja nikwambie kilichotokea. Niliingia vizuri, wakati natengeneza nikamaliza, habari ya kuondoka ikashindikana. Habari ya kuondoka ikashindikana, yaani ardhi ikawa ya moto kana kwamba nimekanyaga lami iliyochemshwa. Kumbe kulikuwa na moto mwingine pale, nimevamia nguvu isiyokuwa sahihi. Yaani nilienda kukutana na mkuu wote wa miungu yote katika dunia.
Amen, amen, amen.
Nilipohitaji kuondoka, nilikuwa ninajaribu kwenda, naona miguu inachoka, miguu inachoka. Mwisho wakaja wakaenea, walianza kusifu, nimesimama. Walisifu wakamaliza, wakaimba, wakahubiri, lakini nikaambiwa, wewe uliye na shida njoo, huwezi ukatoka maeneo haya. Pius Mwiru, nakumbuka maneno aliyoyasema wakati anahitaji kukaribisha, anasema unajua watu wanasema eti Kiswahili yangu sio nzuri, kumbe Kiswahili yangu ni nzuri, maana imejaa moto, ili wachawi wachomwe, waokolewe, waganga wabadilike, walevi wabadilike. Alipokuwa akisema maneno yale, mimi ninazidi kutokwa jasho. Habari ya kuondoka ikakosekana, habari ya kuondoka ikakosekana. Muda ulipofika sasa, nikaenda kujisalimisha. Habari ya kurudi nyuma hapana, ila kwenda mbele. Nilipokuwa nikienda, ninakwenda na kutana na moto zaidi. Kama mnavyojua, kuna watu walikuja wakanishika. Kuna jamaa mmoja akanishika, akaniambia twende ndugu yangu, twende. Yaani ile nikapata kama unafuu wa kupoa poa kidogo. Nilipofika pale, mtumishi wa Mungu kabla hajasema neno, niko chini wala sifahamu. Waliomba wakaomba, ikafika mahala sasa wakatulia, na mimi nikapata unafuu. Nikaulizwa unajisikiaje? Nikasema niko vizuri. Hakuna, kuna kitu ndani yake, hauna vitu nyumbani? Nikasema kuna hivi na hivi, nikatoa vingine. Sasa nikawa ninaiamini ile hilizi inayopumua kama paka, nikiitoa inakula kwangu, na mimi ndo ninajua inayonilinda. Nikashindwa kukumbuka kwamba kwenye ule mkutano mbona nimeshindwa kutoka, na yenyewe ilikuwa na mawasiliano na mimi.
Maana nilikuwa nikitekenya namna hii, nikitekenya hapa, mawasiliano mpaka kule nguvu inaongezeka, lakini siku ile nguvu haikuja. Yaani kama ni waya umeme ilikatwa, umeme unaishia njiani. Nikatulia, nikawapa vitu vingine vingine, wakaomba wakaomba siku nzima. Kesho yake ndo nikasema ukweli, nimeshateseka. Niliposema nikaipeleka ile hilizi, wapendwa, waliweka debe mbili za mkaa, wakawasha moto, wakaongeza na kuni, ile hilizi haijaungua. Hakuna, hawakuweza. Wamechoma tangu asubuhi mpaka saa 6, yani wakiweka inahamia pembeni. Unajua kwa nini? Ilikuwa haijatolewa ile nyingine iliyokuwa huku, kwa ilikuwa bado ina uwezo. Ikafika mahala wakaniuliza kuna nini? Nikamwambia wakati napewa hilizi hii, wakati ninapewa hilizi hii, nilipewa mbili zina mawasiliano, moja iko mwilini ilishashonewa. Kasema sasa tunafanya operation, wakaita daktari, kaja akapasua maeneo yenye hilizi, ikatolewa sekunde zero, yani kama vile kuchelewa. Watumishi wa Mungu wamekusanyika kanisa zima lenye watu 300, wanaimba moto wake. Yani walipoweka zile hilizi zikakaa, walianza kusikia kama ndege wanalia chui chui chui. Ilivyopasuka ile hilizi, moto ukaruka juu, ikasambaa. Mimi nikaanguka kule. Nilikuja kuamuka, nilishakuwa mzima mpaka leo. Kiburi kwa ajili ya kumwogopa moto, usifanye kiburi kwa ajili ya mume wako, usifanye kiburi kwa kumwogopa shangazi yako. Mupe Yesu maisha yako upate kuwa salama.
Amen, amen, amen.
Amina. Amen. Nataka nikuambie, wengi wamekuwa wanatafuta msaada wakati ambao haupo, na ndio maana mtu anasemaga ningejua, tukio lilishakamilika. Unaweza ukahitaji kama alivyosema waimbaji, iko siku utawatafuta wachungaji hawatakuwepo, utawatafuta wazee wa kanisa hawatakuwepo, utawatafuta wahubiri hawatakuwepo, utaangalia hata milima itakuwa inasogea huko na huko, lakini ukiangalia juu hata ndege wanaoruka hawatakuwepo. Yeremia, kanyaga haraka msomaji, niko nyuma ya muda.
Yeremia
Yeremia sura ya 4 mstari wa 23. Nataka tumalizie.
tasoma.
Soma, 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 soma.
Naliangalia nchi,
Naliangalia nchi,
na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu.
tena ilikuwa ukiwa haina watu.
Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
Nikaangalia mbinguni, tena jua halikuonekana tena, kulikuwa ni giza.
Naliangalia milima,
Nikaiangalia milima yote hii,
na tazama ilitetemeka,
nayo ilikuwa inatetemeka,
na milima yote ilisogea huko na huko.
na milima yote ikasogea huko na huko.
Nikaangalia,
Naliziangalia ndege, endelea.
nikaangalia, akalia kwa sauti kuu,
Nikaya jua, akasema kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao angani katikati ya mbingu,
akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu,
njooni mkutane kwa ajili ya sherehe ya Mungu,
mpate kula nyama ya wafalme
mupate kula nyama ya malaisi na nyama ya majemedari wa kwa majeshi
na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote, waungwana
na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa.
na wadogo kwa wakubwa.
Ngoja nikuambie, utakapomkataa huyu Yesu, utakapoikataa sauti ya Mungu, ujiandae kwamba utaliwa na ndege hao ambao Mungu amekwisha kuandaa ili waje wale nyama yako kama adhabu ya kulikataa, ya kutokulitii neno la Mungu. Atawaandaa ndege wote. Hata kama ungekuwa ni mjanja leo, wewe ni mjanja, unaondoka unaenda nyumbani, iko siku kauzuri kako hakatakuwepo, utaliwa na ndege. Ngoja nikuambie, wako ndege ambao Mungu amewatunza, amewaandaa sehemu fulani. Siku Hiyo watakapokuja mizoga ya watu imetapakaa, atakapowalika watakutana kula nyama yako. Wale ndege, ngoja nikwambie, wanatafuna vizuri. Kuna yale mandege yenye upaa, matai. Wangapi wanayafahamu matai? Wasukuma wanaita mabeshi. Yako yana upaa mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe haliangalii kwamba wewe una kitambi, wewe ni mwembamba, wewe ni katoto, likija linadonoa kwenye tumbo, halafu likivuta likaona unakuja, linakanyaga na mguu, halafu linanyanyua namna hii, linasema asante Mungu kwa kutupa hawa watu, maana walikukataa wewe. Sasa wewe unavunga ni mjanja, ujanja wako wa kishamba, achana na ushamba, mupe Yesu maisha yako Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Huo uwezo nilikuwa nao, ila wewe unakuwa umeng'ang'ana tu. Mimi unayoyang'ang'ania mkaa, fanya hesabu uone umepata faida shingapi, umepata faida gani tangu umeanza kuyafanya. Wakina mama Lwamgasa wamekwisha kuona hakuna biashara nyingine tofauti na kuuza miili yao. Wanauza kwa bei zote. Ukiwa na 2,000 unapata mwili, ukiwa na 3,000, 5,000 na kuendelea. Iangalieni miili yenu, iangalieni miili yenu. Mungu ana makusudi na miili yenu, Mungu ana makusudi na miili yenu. Ngoja nikuthibitishie kwamba Mungu anahitaji miili yenu iweje. 12 Warumi 1.
Iliyo hai,
Iwe sadaka iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
2, endelea. 2.
Wala msiufatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna ya dunia,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ngoja niwaambie, muitoe miili yenu itumike kwa kazi ya Bwana, msifuatishe namna ya dunia, maana duniani miili inateswa, miili inafanywa uzinzi, miili inaharibiwa, miili inakobolewa, bali mgeuzwe nia zenu ili Bwana aweze kuwatakasa.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Nataka niulize tu, wangapi wanaohitaji, wanaosema kwamba mimi leo niko tayari kumpa Yesu maisha yangu ili anibadilishe? Unaweza ukanyosha mkono mahala ulipo. Nyosha tu mkono, usiogope. Nyosha mkono. Tusimame. Tusimame. Ilipoingia moyoni mwake akasema, mimi nitaitumikia serikali hata lini? Hii mizigo nitoroke nayo na mimi nikaanzishe biashara yangu sehemu nyingine. Akabeba ile mizigo, kwa sababu ni mizigo ya magendo, kwa sababu ni mizigo isiyofaa. Hakupita barabarani, akapita njia za porini. Wakatafuta kamba, wakaishusha chini, wakamwambia ishike hii kamba, sisi tukupandishe. Akasema sawa. Akashika ile kamba. Alipoanza akafunga kwanza ile mizigo yake. Alipomaliza akaning'inia, akasema niko tayari. Walipovuta wakashindwa kumtoa kwa sababu ile mizigo ni mizito. Saa 7 jua lilipochemka, yule nyoka ametoka sasa kule, jua limemwakia, anahitaji kuja kupumzika kwenye kimvuli. Akakuta kuna hali ya tofauti, kuna mtu amevamia mule. Yule nyoka, unajua alichokifanya? Unajua kilichomkuta yule jamaa? Alibanana. Yule nyoka aliinua kichwa akamgonga. Wakati akiwa katika ile hali ya kutaabika, anarusha miguu, koboko akajua anataka kunishambulia, akapiga. Nataka nikuambie mtu wa Lwamgasa, mimi ninakufananisha wewe na yule mtu aliyekuweko ndani ya shimo. Msaada umekuja bure. Watumishi wa Mungu wanayasema maneno yenye uzima ili uweze kuondokana na shida ulizo nazo, ili uje kwa Yesu akutoe mizigo yako. Bado umeing'ang'ania. Yuko nyoka shetani, yuko yule nyoka shetani, atakuua hakika, hautakuwa na tumaini lolote.
Nimelisikia neno lako
Nimelisikia neno lako
ya kuwa wewe unasamehe
ya kuwa wewe unasamehe mtu aliye na dhambi, mimi
mtu aliye na dhambi, na mimi ninaamua kwa siku ya leo
ninaamua.
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Ninavunja nguvu za giza. Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.